Kwa jina naitwa Saleh Akida, mwenyekiti wa Yanga matawi ya Yanga mkoa wa Mwanza. Natokea tawi la Yanga Mwanza mjini. Kama mnavyoona katika kituo chetu cha Nyamagana cha uandikishaji kwa ajili ya kujisajili kupata kadi za wanachama. Kimsingi ni kwamba sisi kama mkoa wa Mwanza tunashukuru kwa kuliona zoezi hili limefika hapa, lakini ni fursa kwetu kwa kuona kwamba wanachama wote sasa wa mkoa wa Mwanza na viunga vyake wanaweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kupata kujiandikisha na kupata kadi zao. Utajiandikisha hapa na kila usajili wako utafanyikia hapa na kila kitu kitakuwa kimekamilika hapo. Utapata meseji zako, itakachobaki ni kusubiri kadi yako iweze kufika. Kimsingi ni kwamba katika eneo hili la Nyamagana kama tunavyoona watu wamefika kwa wingi, lakini iwe sababu hawa pia waliofika wawe mabalozi wa watu wengine. Tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumamosi, tutakuwa hapa siku ya mchezo. Kwa hiyo kimsingi tunawaomba wanachama, wapenzi na washabiki, sasa ndio fursa yao kuingia kwa ajili ya kwenda kudhibitisha katika ile asilimia 51 ya klabu kama wanachama. Na kimsingi na kama tunavyoona wingi huu, nadhani kuna wingi mwingine utakuja zaidi kwa sababu bado ni asubuhi. Na zoezi hili linaendelea kama tulivyosema mwanzo, hata kama tutaondoka kwenye matukio haya, zoezi litaendelea kwenye matawi mbalimbali. Na tunaamini katika mkoa wa Mwanza kuna matawi mengi. Kwa hiyo baada ya hapa matawi yataendelea na zoezi lake kama kawaida. Tunaamini Mwanza itaweka rekodi katika kujiandikisha kwa wanachama kupata kadi za taifa. Kimsingi pia tunazungumzia hili zoezi ili liweze kuwa endelevu kwa sababu lina muda mrefu, sio leo litaishia hapa, isipokuwa hii ni chachu na changamoto ya kuwafanya wanachama kufahamu nini kinachoendelea. Na matangazo yanaendelea kupita barabarani. Tunaamini watu watajitokeza kwa wingi kusikia kwa yale matangazo na watatufikia katika maeneo haya tulipo. Niwahamasishe viongozi, wanachama na wapenzi na washabiki walioko katika maeneo haya. Tunaona vitabu viko vya matawi mbalimbali. Tunaamini kila mwanachama anatoka kwenye eneo husika anakuwa ni mwananzengo. Asipokuwa mwananzengo wa Igoma atakuwa mwananzengo wa Mwanza mjini. Asipokuwa mwananzengo wa Mwanza mjini atakuwa wa Mkuyuni. Asipokuwa wa Mkuyuni atakuwa Kirumba. Asipokuwa Kirumba atakuwa Pasiansi. Matawi yote yako hapa. Kwa hiyo utajiandikisha kulingana na tawi lako linapopatikana ili wewe wepesi kuyafikia matawi na kupata habari za klabu ya Yanga. Hayo ilikuwa ni fursa kuwafikishia wanachama na wapenzi na washabiki ili waweze kutufikia kwa usahihi katika eneo hili. Asante sana.